Andiko area tukawachapa walemavu, jambo ambalo halijafanyika tena Nairobi hii. Walemavu wakadhalalishwa kwa sababu kiongozi wa nje ako Kenya. Tutaki kumuonyesha tuko na maandamano ya walemavu Kenya. Tunaficha aibu zetu. Tunaona kama walemavu ni aibu. Tunataka kuonyesha hata huyo kiongozi ambaye alikuwa Kenya, Wakenya walemavu wanafinyiliwa, wanaumia. Na jambo lile tunataka kusema, mnashinda mkisema mnataka mwambiwe pole, mwambiwe pole, mwambiwe pole kwa mambo yaliyowafanyikia babu zetu. Babu zetu walipigania haki, walipigania nchi ili iwe huru, ili mtu yeyote aweze ili sisi tuweze kujitawala, na tulipata hiyo uhuru. Lakini bado hatuko huru, hatuko huru kama bado tunapigwa kwa sababu ya kupigania haki zetu, kwa sababu ya kuungana, kukuja pamoja. Tunaambiwa that is unlawful assembly. Mambo gani haya? Tuko na haki ya picketing. Watu walienda kusema haki yao ili waweze kuongea na viongozi wao, wanapigwa. Kama mnataka tuanze kuomba msamaha, tukupewa msamaha, tuanze na Sakaja. Sakaja aombe msamaha ili tuonyeshe hao watu wenye tunawaambia waombe msamaha, kweli nchi inapenda msamaha. Na tuanze na viongozi wale ambao wametumia mali ya umma vibaya. Tunasema tuko na huru, lakini bado tunataka viongozi wa nje watuambie pole kwa mambo waliofanya, lakini bado tuko na viongozi ambao wanatumia mali ya umma vibaya, wanatumia vyeo vyao vibaya, na sisi tunashinda tukiangalia mambo yaliyo happen 60 years ago, lakini bado leo hii bado kuna watu ambao wanakufinyilia, wanakula pesa ya watoto wenu ya kusoma, wanakula pesa ambayo ingejenga mahospitali, wanakula pesa ambayo ingejenga mabarabara ili iweze kukuwa na nchi nzuri. Lakini hatuoni hayo. Tukisikia mtu ameiba tunauliza ni kabila gani, hatujui pesa ya umma imeibiwa, tunaanza kusema ni siasa, tunawatetea. Lakini wale wa nje kwa sababu ni wakoloni tunawapiga tukiwaambia waseme pole. Tuanze na pole hapa nchi yetu. Kama tunataka kusema pole, wale watu wote ambao wameiba mali ya umma warudishe na waseme pole kwa Wakenya, ndio wale wazungu pia waone kweli Wakenya ni watu ambao wanaheshimiana na wanaambiana pole, ndio wakuje pia sisi watuambie pole kwa yale mambo waliofanya. Sisi bado uhuru yetu bado tulipata, lakini bado hatuko huru kwa sababu ya wale viongozi ambao wanatumia mali ya umma vibaya. Na tunataka kusema leo hii, kama tunataka kama wananchi tuitishe pole kutoka kwa viongozi na tuitishe accountability from those leaders who are using public funds badly.